Siku ya jana Februari 14 ni siku ambayo iliambatana na vitu vingi sana kipande hiki cha Plus 255 Bongo Tanzania, hata nje ya Bongo Tanzania au vipi? Ikiwa jana ni siku ya wapendanao, Valentine's Day, moja kati ya story ambazo zilimake lines kinoma ni story ya baby mama wa Diamond Platnumz kutangaza hadharani kumwacha msanii huyo mkali kutoka Bongo Flava au vipi? Story hiyo ilikuwa kubwa kinoma. Ukiachana na hiyo story ambayo ilikuwa kubwa nje ya mipaka ya Bongo Tanzania ni bondeni kwa Madiba, ambapo aliyekuwa rais wa nchi hiyo Jacob Zuma alitangaza kujiuzuru kutokana na migogoro ya kisiasa ambayo ilikuwepo kwa muda sasa nchini humo au vipi? Sio hayo tu ambayo yaliweza kumake headlines siku ya jana. Issue nyingine ambayo ilitake hisia za wengi katika mitandao ya kijamii siku ya jana ni kitendo cha mtangazaji wa kipindi cha XXL cha Clouds FM B Dozen Twangala Twizy kuposti picha katika Instagram yake ikimuonyesha akiwa na mrembo wake. B Dozen ni mtu fulani hivi ambaye maisha yake amejaribu kuyaweka private kiasi kwamba huwezi kujua undani wake, huwezi kuona akimposti mrembo wake and stuff like that. Ila jana kwa kuwa ilikuwa ni siku special ya Valentine's Day, akaona au sintania. Hata hivyo hakuweza kumposti full, aliposti picha fulani hivi ambayo amemkata sura and stuff like that, lakini wakali wa mambo wanaomjua mrembo huyo waliweza kumnyambua ni mrembo gani and stuff like that. So story hiyo imemake lines kinoma kwamba mrembo wa Dozen amejulikana. So nimepita pita kwenye uwanja wa comments wa post hiyo ya Dozen, nikakutana na watu, baadhi ya watu wakijaribu kuguess kwa sababu Dozen hakumuonyesha moja kwa moja mrembo huyo. Watu wakajaribu kuguess kwamba sijui ni Sinyorita, wengine wanataja, wengine wakimtaja Fauzia ambaye ni kiongozi pia pale Clouds Media Group. So mambo ni mengi kwenye mitandao ya kijamii. We hebu itazame hiyo picha vizuri unavyoiona, unavyohisi huyo mrembo ni nani hapo. Idere vyema hiyo picha, izoom in, zoom out. Ukiweza kumnyambua mrembo, drop comment yako hapo chini, mimi napita nayo kama kawis mwanangu, tuweze kumnyambua shemela wetu kwa Twangala Twizy au vipi? Usisahau kubonyeza subscribe, niendelee kukusanua mastori makali. Chao.